Nchi yetu bado ina upungufu mkubwa sana wa sukari na kwa kuwa wilaya ya Kibondo kuna ardhi oevu. Je, serikali haioni umuhimu wa kutafuta mwekezaji wa kiwanda cha sukari katika eneo hili?
Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Injinia Atashasta Justus Nditiye, mbunge wa Muhambwe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kabisa kuwa katika nchi yetu kuna upungufu wa sukari kama alivyoeleza Mheshimiwa mbunge. Viwanda vyetu vyote kwa pamoja vina uwezo wa kuzalisha tani 300,000 za sukari ya mezani na hakuna uzalishaji wa sukari ya viwandani, ili hali mahitaji ya sukari kwa matumizi ya nyumbani na viwandani ikikadiriwa kuwa tani 610,000. Hivyo uhitaji wa uwekezaji katika sekta hiyo ya viwanda vya sukari ni mkubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kuondoa upungufu huo, serikali imeshatambua na inaendelea kuainisha maeneo yanayofaa kwa kilimo cha miwa na uzalishaji wa sukari katika mikoa mbalimbali ikiwemo Morogoro, Mara, Pwani, Songwe na Kigoma. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la bonde la mto Malagarasi lililopita katika vijiji 10 vya Kasana, Kibuye, Kigina, Kukinama, Kumsenga, Kumshwabure, Magarama, Nyakasanda, Nyalulanga na Nyarugusu ni moja ya maeneo ambayo serikali imeainisha kwa ajili ya kilimo cha miwa na uzalishaji wa sukari. Tayari halmashauri ya wilaya ya Kibondo kwa kushirikiana na wananchi wa kampuni ya Greenfield Plantations imefanya vikao vya uhamasishaji katika vijiji vyote 10 na hivi karibuni wataanza taratibu za upimaji wa ardhi. Mradi huu utahusisha jumla ya hekta 25,000 sawa na ekari 61,776 ambapo kampuni ya Greenfield Plantation italima hekta 20,000 na itawasaidia wakulima wadogo pembejeo na teknolojia ili waweze kulima hekta 5,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwisho ni mshukuru Mheshimiwa mbunge na mkuu wa wilaya ya Kibondo kwani barua walizotuma wizarani ziliongeza kasi hii. Tuendelee kushirikiana.
Mheshimiwa Nditiye.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Jina langu ni Atashasta Justus Nditiye. Atashasta Justus Nditiye au Engineer Nditiye inatosha. Nina maswali mawili ya nyongeza. Wawekezaji wazawa Greenfield Plantation walianza mchakato wa kufuatilia eneo hilo toka mwezi wa pili mwaka jana na tuliwapa ushirikiano. Namshukuru sana mkuu wa wilaya pamoja na wananchi wa jimbo la Muhambwe. Lakini ilipofika mwezi wa 8 ameondoka, mpaka sasa hivi napoongea hajarudi. Tunadhani ni muhimu sana tupate mwekezaji competitor kwa ajili ya kuspeed up swala la yeye kuja kufanya shughuli za uwekezaji kama tunavyotarajia, ili wananchi wasije wakakata tamaa. Ni lini serikali inafikiria kutafuta mwekezaji mwingine, ikiwezekana hata wa kutoka nje, ili kuweza kuwekeza katika kiwanda cha sukari? Swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuelekea kwenye sera ya viwanda katika nchi yetu tuna wabunifu wengi sana, na katika wilaya yetu ya Kibondo kwa mfano kuna kijana amebuni magodoro yanayotumia mifuko ya plastiki, na kila alipojaribu kuwasiliana na COSTECH kwa ajili ya ushauri wamekuwa hawampi ushirikiano wa kutosha. Ni lini serikali inajipanga kuwaongezea uwezo COSTECH ili wanapopata maswali kutoka kwa wabunifu wadogo wadogo waweze kuwatembelea na kuwapa ushauri? Asante.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Tumepata taarifa hapa kwamba mwekezaji aliondoka na hajarejea, na kama alivyosema serikali yetu ya awamu ya 5 ni serikali ya viwanda.
Tutamleta mwekezaji mwingine kama alivyosema, na si mmoja, wawili, watatu, kuongeza competition na ufanisi. Hilo nimelichukua na serikali inalifanyia kazi, watakuja. Kuhusu ubunifu na COSTECH, kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiri kwamba huyo mwanafunzi, na nimwambie Mheshimiwa mbunge, mwanafunzi huyo ni mwanafunzi wangu niliyemfundisha masters Chuo Kikuu Mzumbe. Namfahamu na tulimfundisha na sasa anaendelea na ubunifu huo, na COSTECH pamoja na Chuo Kikuu Mzumbe tumepanga kumwendeleza mwanafunzi huyo pamoja na wabunifu wote wanaoibuka ndani ya nchi yetu.
Asante Mheshimiwa Gashanza. Mheshimiwa Gashanza. Mheshimiwa Nzazi kwako.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nashukuru, na mimi niongezee kwa hoja ya msingi iliyozungumzwa. Mwekezaji huyo katika bonde la Malagarasi aliyeko Muhambwe, pia yuko mwekezaji mwingine anaitwa Kigoma Sugar, yuko bonde la Malagarasi upande wa wilaya ya Kasulu. Wote hawa inaonekana, Mheshimiwa Mwenyekiti, wameshindwa. Na kama sisi Kasulu tunataka ardhi yetu eka 100,000 tumnyang'anye sasa tuweze kutafuta mwekezaji mwingine. Sasa nilikuwa naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, basi juhudi hizo za kutafuta mwekezaji zifanyike kote Muhambwe na wilaya ya Kasulu, kwa sababu wote wako kwenye bonde hilo la Malagarasi. Kwa swali langu ni kuomba tu serikali kwamba wawekezaji wote hao wa zamani wameshindwa, hawapo.
Mheshimiwa Waziri, majibu. Mheshimiwa Waziri, wawekezaji wameshindwa, tafuta wawekezaji wapya. Ndio jibu lake tu hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Naomba niseme sio kwa wilaya ya Muhambwe na Kasulu tu, niseme kwa wilaya zote na maeneo yote ya uwekezaji na hasa uwekezaji kwa ajili ya kilimo cha miwa pamoja na viwanda vya sukari. Naomba tupatiwe taarifa ili serikali tuchukue hatua mara moja. Kama walipewa ardhi, basi naamini waziri wa ardhi yupo makini, tutaichukua ardhi hiyo na kumpa mwekezaji mwingine. Kwa hiyo niombe waheshimiwa wabunge tupate taarifa ya wawekezaji wote wanaoonekana ni wababaishaji na wameshindwa kufanya kazi. Tushirikiane na Tanzania ya viwanda, inawezekana.
Asante Mheshimiwa Yusuf Salim.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba nimuulize Mheshimiwa Waziri, pamoja na Tanzania kwamba tuna maeneo mengi mazuri kwa ajili ya kilimo cha miwa na viwanda tulivyonavyo vya sukari, na pamoja na mbwembwe nyingi za serikali ya awamu ya tano iliyonazo kukuza uchumi, lakini bado bei ya sukari katika nchi yetu ni kubwa sana na uwezo wa wananchi wetu ni mdogo. Je, ni lini serikali itaangalia sasa uwezekano wa kupunguza bei ya sukari ili ifikie angalau pale tulipokuwa na tatizo la sukari, wananchi wetu waweze kumudu kununua sukari?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kwamba kama ifuatavyo. Kwanza nikanushe serikali ya awamu ya tano sio ya kibabaishaji, tunafanya kazi na kama alivyosema Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa tathmini ya mwezi Januari viwanda vyetu vya ndani vimeshazalisha 86% ya uhitaji wa sukari ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo nina uhakika kwa demand na supply, nguvu hii tayari tukishaweza kuzalisha 100% bei ya sukari itashuka. Tukumbuke tu waheshimiwa wabunge, nchi hii ni huru na inafata soko huria, hatuwezi kuingilia hilo, na turuhusu sasa viwanda vyetu viweze kuzalisha 100% na bei ya sukari itashuka na wananchi wetu watafurahia serikali yetu ya awamu ya tano utendaji wake.
Asante Mheshimiwa, tunaendelea.